Sana kikundi cha The Healing Voice kwa wimbo huo mzuri, sema neno Bwana nipone. Haleluya! Tunahitaji kupona. Haleluya! Tunahitaji kupona sio tu kimwili, lakini kiroho vile vile. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Morning Star Radio na watazamaji wa Hope Channel Tanzania na kokote ulimwenguni, tunapenda sana kuwakaribisha katika ibada ya pekee, ibada ya Sabato katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Ushindi. Karibuni sana, na tunaendelea kuwakaribisha ili tuendelee kusikiliza neno la Mungu katika siku ya leo ili tuweze kubarikiwa sana. Kwa hiyo mahali popote pale ulipo, iwapo nyumbani au uko mahali fulani, basi Mungu akuwezeshe ili uweze kuendelea kufuatilia siku ya leo tunapokuwa tukijifunza somo la pekee mchana huu wa leo, na somo lenyewe linasema usikate tamaa. Usikate nini? Usikate tamaa. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninaomba ukaweze kugusa mdomo wangu, ukaweze kugusa akili yangu, ukaweze kugusa akili za wana na binti zako, ili neno hili liweze kueleweka katika mioyo ya wana na binti zako, na sote tuandaliwe kwa ajili ya ufalme wako na tusikate tamaa katika maisha haya. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Bwana yetu, amen. Katika kile kitabu cha Luka 18 fungu la kwanza, Yesu anatoa mfano pale. Anasema katika Luka 18 fungu la kwanza, anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate nini? Wasikate tamaa. Sasa katika fungu hili, ili uweze kulielewa vizuri, ni vizuri uweze kuangalia mukutadha wake. Na mukutadha wake unaanza katika ile kitabu cha Luka 17 fungu la 22 mpaka 37. Hatutasoma mafungu hayo, lakini napenda kukwambia ukisoma mafungu haya ni mafungu ambayo yanaashiria mambo yatakayojitokeza kabla Bwana wetu Yesu Kristo hajarudi. Kipindi hicho kitakuwa ni kipindi cha mateso, kitakuwa ni kipindi cha changamoto kubwa. Na ndipo Yesu sasa anatoa formula, kwa sababu itakuwa ni kipindi cha mateso na changamoto kubwa. Watu wa Mungu watafanya nini? Watu wa Mungu watafanya nini? Watu wa Mungu watakuwa katika hali gani? Wafanyeje? Maana ni kipindi cha changamoto na mateso. Ndipo ambapo Yesu anawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Haleluya! Kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Sasa swali linakuja, kwani kukata tamaa ni nini? Mtu anaposema mimi nimekata tamaa, anamaanisha nini? Kukata tamaa ni hali ya kuacha. Unajisikia umechoka, ulikuwa unafanya jambo fulani, pengine ulikuwa unasoma, lakini kila ukisoma unafeli, kila ukisoma unashindwa, unapata F, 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 F. Fighting for food for 4 years, F, F, F. Enzi zetu tulikuwa tunasema ni miswaki. Unajaribu kila mara, unashangaa, unakata tamaa kuendelea na masomo, unachoka, unachoka.
Unajaribu biashara, unaona haiendi, unachoka. Mambo ya ndoa, unajaribu kuweka vizuri ndoa yako, labda mna changamoto, unaenda kwa mchungaji, unaenda kwa washauri, unaenda kwa nani, inafika mahali unachoka, unakata tamaa. Au unachoka kwa sababu ya ulimwengu ambao sio rafiki. Ulimwengu sio rafiki. Au unachoka kwa sababu unatendewa mambo yasiyofaa, au kwa sababu ya mzigo fulani wa dhambi na makosa na uovu ambao unatenda, unakata tamaa na dhambi zako. Rafiki yangu, napenda kukuambia kwamba mojawapo ya tabia za watu ambao wamefanikiwa katika maisha, wamejifunza kutokata tamaa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma historia za watu waliofanikiwa katika maisha yao, iwe ni katika secular history, kwamba tu ni historia ya duniani, au katika Biblia, watu waliofanikiwa katika maisha yao ni watu waliojifunza kutokata tamaa. Bwana asifiwe. Mmoja ya watu ambao ninawafurahia ambao hawakukata tamaa ni mtu mmoja anaitwa Thomas Edison. Huyu alikuwa ni mwanasayansi, ndiye ambaye alivumbua taa zinazoitwa incandescent bulb. Kama hizi hapa, hizi ni development, ni maendeleo ya Thomas Edison. Katika laboratori yake, maabara yake, ili kufikia kuzipata hizi taa, inasemekana alifanya majaribio 9999. Alipofika mara ya 10,000 ndio akafanikiwa. Lakini tayari umeshakata tamaa, umeshaacha. Nasema hii biashara hailipi, afadhali tu nikaanze kuuza maembe au nifanye kitu kingine. Lakini yeye hakukata tamaa. Sasa swali linakuja, inawezekanaje kuendelea pasipo kukata tamaa katika dunia yetu ambayo ina mambo mengi yanayokatisha tamaa? Ukitazama katika vyombo vya habari ni mambo ya kukatisha tamaa. Ukisikiliza watu mazungumzo wanayoongea ni mambo ya kukatisha tamaa. Hata akili yako unapokuwa ukitembea kila siku inakuambia kukata tamaa. Kila mahali ukiangalia ni kukata tamaa. Kuna vishawishi vya kukata tamaa. Inawezekanaje kuendelea katika maisha bila kukata tamaa? Au niweze kusema kuogelea kinyume cha mkondo wa maji. Nafikiri wote mnafahamu mto. Mto unaenda hivi, toka unaenda hivi, unaogelea kwa kwenda hivi. Inawezekanaje? Ndipo ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia formula. Haleluya. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Haleluya. Changamoto yote katika maisha. Akawapatia mfano, akasema fungu la pili, Luka 18 fungu la pili anasema palikuwa na kadhi katika mji fulani. Kadhi, labda niseme hakimu, hamchi Mungu wala hajali watu. Hamchi Mungu alafu nini? Yaani hizo ni sifa mbili tu za kumuondoa mtu katika nafasi. Hili ni jipu, ni jipu, ni jipu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane. Mwanamke mjane ni mwanamke ambaye mume wake amekufa au amefariki, aliyekuwa akimwendea endea. Pengine alikuwa anatafuta, anafuatilia mirathi ya mume wake, hatujui.
Akisema nipatie haki na adui wangu. Labda alikuwa anataka kumzika, labda ni ndugu zake au anataka kumzika mirathi au mali za mume wake, hatujui, inawezekana. Naye kwa muda alikataa. Huyu kadhi alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Haleluya! Sasa maana ya mfano huu umejengwa katika tofauti kati ya yule kadhi dhalimu na Mungu. Kama kuwa na subira, kuwa na uvumilivu kunalipa. Kunalipa kwa huyu kadhi dhalimu alivyokuwa akiendewa na uvumilivu wa huyu mama na subira ya huyu mama kukalipa. Habari gani Mungu wetu wa mbinguni? Mungu wetu ambaye ana upendo, Mungu wetu ambaye anatujali, Mungu wetu ambaye anatuangalia, si atatutendea vyema? Ndicho ambacho Yesu anakisema kwamba kuwa na uvumilivu, kuwa na subira vinalipa. Bwana asifiwe sana. Sasa hilo ni somo kwa ujumla, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukajifunza katika somo hili. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza katika somo hili ni kwamba usikate tamaa, omba kila wakati. Bwana asifiwe sana. Na Yesu ni mfano wetu. Unaposoma katika Marko 1:35 anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka. Hii alfajiri inasemekana ni kati ya saa 9 mpaka saa 12 asubuhi. Huyu ni Yesu akaamka. Aliamka kufanya nini? Inasema akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi. Yesu aliamka akaenda kuomba, akamtafuta Mungu. Lakini sio hivyo tu. Unaposoma katika Luka 6 fungu la 12 inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, alichagua wanafunzi wake akawaita mitume. Yesu kabla ya kuchagua wanafunzi wake alikuwa na muda wa maombi. Haleluya! Alikuwa na muda wa maombi. Alimtafuta Bwana. Alimtafuta Bwana. Ndivyo inavyokuwa. Yesu alimtafuta Bwana. Lakini sio hivyo tu. Tunasoma katika kile kitabu cha Luka 10 fungu lile la 9 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa kuwa kila aombaye hupewa, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini sio hivyo tu. Rafiki yetu Paulo anatuambia katika Wathesalonike ya kwanza 5 fungu la 17 anasema, ombeni bila kukoma. Yakobo 5 fungu la 16 anasema Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa kuomba kila wakati. Usisubiri kwamba paka umepata matatizo au kwamba una raha, kwamba iwepo korona isiwepo korona, unapaswa kuomba. Bwana asifiwe. Unapaswa kuomba. Na mtumishi wa Mungu Ellen White anasema neno haya katika kile kitabu cha Desire of Ages 147, hiyo ni ukurasa 147 na ukurasa wa 208, anasema alipotembea miongoni mwa watu hatua kwa hatua, aliongozwa na utashi wa Baba yake wa mbinguni. Mpango kwa ajili ya maisha yake ulifunuliwa kwake siku kwa siku. Yaani hii ni baada ya kuwa amekwisha kuomba. Baada ya kuwa amekwisha kuomba, akaamka akatoka katika maombi. Alipokuwa anatembea, kwa sababu alikwisha kuomba, na alipokuwa anaomba, aliomba ili aishi au atembee katika mpango wa Mungu, afuate mapenzi ya Mungu. Na baada ya maombi alikwisha kuelewa mpango wa Mungu, yaani Baba yake. Hivyo basi akatembea katika utashi wa Baba yake wa mbinguni. Rafiki zangu, tunapoomba sio kutafuta utashi wetu sisi wenyewe, sio kutafuta mapenzi yetu sisi wenyewe. Unapoomba katika familia yako au unapoomba wewe mwenyewe binafsi, ndiyo unaomba, lakini vile vile muombe Mungu ili akufahamishe mapenzi yake, na unapoamka asubuhi ile unatembea katika mapenzi ya Mungu, Mungu Baba wa mbinguni. Haleluya! Lakini leo rafiki zangu, inasikitisha sana, miongoni mwa Wakristo wengi, hata Waadventista wa Sabato, hatuna maombi katika familia zetu. Hatuna maombi wengi. Na wala sio kwamba ninasingizia. Mimi mwenyewe ninapokuwa nikitembea katika familia za watu, nina namna yangu ya kuuliza maswali, ninajua kabisa hawa wanaomba na hawa hawaombi, hawafanyi maombi. Taasisi moja ya taasisi za kanisa letu, makao makuu ya kanisa, inayoshughulika na mambo ya utafiti, ilifanya utafiti ufuatao kuhusiana na familia zinazofanya maombi duniani. Asilimia 37 waliofanyiwa utafiti wakasema wanafanya maombi kila siku. Lakini asilimia 35 walisema walifanya ibada ya familia pungufu ya mwezi mmoja. Yaani ni kama walifanya mara moja tu kwa mwezi. Walifanya tu maombi kama mara moja tu kwa mwezi, yale ya familia. Ninaposema maombi ni ile namna ya kukutana pamoja kama familia na kusoma neno la Mungu na kuimba na kufanya maombi. Sio maombi ya chakula au yale maombi sasa unakaribia kulala, unaomba tu haraka haraka uingie ndani ya kitanda ulale. Na maombi mengine tunafanyia kitandani, unapitiwa tu na usingizi huko. Leo wanadamu tumekuwa na muda wa Twitter, tumekuwa na muda wa WhatsApp, tumekuwa na muda wa internet, tumekuwa na muda na simu zetu, lakini hatuna muda wa maombi. Sisemi kwamba vyombo hivi vya habari ni vibaya, hapana, ni vizuri sana, lakini lazima Mungu kwanza. Bwana asifiwe.
Mungu tumweke kwanza, uwe na muda wa kutosha wa maombi, alafu mengine yanafuatia baadaye. Maombi. Usikate tamaa. Omba kila wakati. Omba, omba, omba. Maombi ni ya lazima kwa maisha ya Mkristo. Maombi mengi, nguvu nyingi. Maombi kidogo, nguvu kidogo. Hakuna maombi, hakuna nguvu. Jambo la pili tunalojifunza katika mfano huu, usikate tamaa, umeunganishwa na Mungu wa mbinguni. Usikate tamaa, umeunganishwa na Mungu wa mbinguni. Katika mfano huu tunamwona huyu mwanamke mjane. Tunaposema mwanamke mjane, ni mwanamke ambaye amefiwa na mume wake, ametenganishwa na mume wake. Ndivyo ilivyokuwa na sisi wanadamu. Yesu tulipotenda dhambi tukiwa ndani ya Adamu, tukatenganishwa na Baba yetu wa mbinguni. Na hiyo inaweza ikaonekana pale ambapo Mungu alikuja kumtembelea Adamu na mke wake jioni ile, kamwita Adamu, Adamu, Adamu uko wapi? Adamu akajibu, Bwana, niko huku, nimejificha, maana nilisikia sauti yako nikajificha, maana niko uchi. Yaani Mungu anakuja kumtembelea Adamu, Adamu amejificha, lakini kabla ya kuwa kutenda dhambi walikuwa wanaonana na Mungu uso kwa uso, lakini sasa anajificha, mawasiliano yamekatika, anamwogopa Mungu. Lakini tena tunaona mfano mwingine, Yakobo. Yakobo anakimbia kutoka nyumbani kwao, anaenda Padan Aram. Yakobo ameiba, amefanya manuva akapata ile haki ya uzaliwa wa kwanza. Amefika mahali usiku umeendelea sana, akawa amechoka, na Yakobo sasa akaona ngoja nipumzike mahali hapa. Akatafuta jiwe akaweka, akalala, akamwomba Mungu msamaha, Mungu akamsamehe. Ndipo akaona katika njozi, ona katika njozi ngazi inaanzia chini inapanda kwenda juu, na katika ngazi ile kuna malaika. Malaika wanateremka na kupanda, wanateremka na kupanda. Yakobo akaamka usiku, akaamka asubuhi yake, akapaita pale mahali Betheli, maana yake lango la Mungu. Unajua ile ngazi ni nini? Ile ngazi inawakilisha Yesu Kristo ambaye sasa alikuja kuziba ufa huu. Kwa mkono mmoja anashika mbingu, anamshika Baba yetu wa mbinguni, na kwa mkono mwingine anashika mwanadamu, anamuunganisha na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaposoma Rumi 5 fungu la 10 nasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Tumepatanishwa na Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Naposoma katika Petro ya kwanza 1, Petro ya kwanza 2 fungu la 24 nasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Bwana asifiwe sana. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo tumeponywa, tutolewe katika maisha ya uovu, tutembee katika njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Napenda kuambia kwamba katika Yesu Kristo tuna msamaha wa dhambi. Katika Yesu Kristo tuna amani ya milele. Katika Yesu Kristo sisi ni wana na binti za Mungu. Katika Yesu Kristo tuna uzima wa milele. Katika Yesu Kristo tumeandaliwa makao ya milele. Katika Yesu Kristo tumeunganishwa na Mungu wetu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Wapendwa, jambo lingine ambalo tunajifunza katika mfano huu ni kwamba usikate tamaa. Unaweza kuokolewa katika mikono ya watu waovu. Usikate tamaa. Unaweza kuokolewa katika mikono ya watu waovu. Katika mfano huu tunaona picha ya dhuluma. Tunaona picha ya dhuluma. Tunaona huyu kadhi anamdhulumu huyu mama mjane. Anamzungusha tu. Anataka pengine rushwa, na rushwa ziko za aina nyingi. Sijui alikuwa anataka rushwa namna gani. Anamwendea endea. Lakini vile vile tunaona kuna adui hapa. Adui. Pengine huyu adui anataka kumdhulumu huyu mama haki yake. Huyu mama mjane hapa. Haki yake. Picha ya dhuluma iliyopo duniani. Na ndivyo dunia yetu ilivyo, ambapo watu wanyonge wanaonewa na watu matajiri na watu wenye mamlaka. Wanaonewa. Na wakati mwingine napenda kuambia, wakati mwingine hata sisi Wakristo unaweza ukadhulumiwa haki yako. Unaweza ukanyang'anywa haki yako. Ukaona kabisa hapa nimeonewa. Hapa huu ni uonevu kabisa. Lakini jambo ambalo ninawasihi, ambalo tunapaswa kuweza kufanya sisi tukiwa Wakristo, tusiruhusu amani yetu ikapotea. Tusiruhusu amani yetu ikapotea. Maana kwa kufanya namna hiyo tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini tunapoteza ujasiri wetu kwa Mungu. Lakini napenda kuambia kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akatuokoa kutoka katika mikono ya watu waovu, watu ambao wanataka kutudhulumu haki zetu. Mungu anatuokoa. Mithali 3 fungu la 5 nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Bwana asifiwe sana. Mche Mungu ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Haleluya. Bwana anaweza akakutendea muujiza. Hiyo inawezekana. Inawezekana akakutoa katika mikono ya watu waovu. Inawezekana. Inawezekana. Ukisoma Zaburi 84 fungu la 11 kuna ahadi pale inasema, kwa kuwa Bwana ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hawa waendao kwa ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Hata wanyima kitu chema hao wanaokwenda kwa ukamilifu. Yesu anaweza akakuwekea ua, akakuzungushia ukuta ili usiweze kudhulumiwa haki yako. Hiyo inawezekana kabisa. Usikate tamaa, waweza kuokolewa.
Toka katika mikono ya watu waovu. Lakini jambo la mwisho katika mchana huu wa leo ni kwamba usikate tamaa ya maisha. Usikate tamaa ya maisha. Watu wengi leo wamekata tamaa ya maisha. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka 21 fungu la 25 mpaka 28, anasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu. Leo watu mioyo imejaa hofu, na hasa katika kipindi hiki ambapo kuna ugonjwa huu wa korona, watu hofu kila mahali ni hofu, ni hofu. Jana nilikuwa mahali fulani kwa rafiki yangu mmoja na ninyoa nywele, nikamuuliza, bwana, leo vipi, mbona watu hawapo hapa? Sema bwana, watu wanaogopa korona. Wewe rafiki yangu, ukifika kwake unakuta watu wengi wapo. Watu wanaogopa, watu mioyo imejaa hofu, imejaa hofu. Je, na sisi Wakristo tujawe hofu? Fungu la 28 nasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, hey, tujawe hofu? La hasha, anasema changamkeni. Bwana asifiwe sana, haleluya. Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Haleluya. Hata katika nyakati hizi ambazo zimejaa hofu, wapendwa, sisi wa Kristo tunapaswa kutembea tukiwa na broad smile. Haleluya. Unaamka kutoka nyumbani mwako unaenda kazini, iwe unapanda daladala ndio, iwe unaendesha baiskeli ndio, iwe unaendesha guta ndio, iwe una gari yako private ndio, unapanda, uko katika broad smile. Kwa nini ufanye namna hiyo? Ni kwa sababu unatambua kwamba ukombozi umefanya nini. Kwa nini leo watu wanavunjika moyo? Ni kwa sababu watu wamesahau, wana hofu nyingi, wamesahau kile ambacho Yesu alikisema, basi msijisumbue ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Yatosha kwa siku maovu yake. Wamesahau kile ambacho Paulo alikisema katika Waefeso wa Filipi 4 fungu la 6, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Ninachozungumzia hapa simaanishi kwamba duniani hakuna matatizo. Ninachozungumzia hapa ni kanuni. Sikiliza vizuri, ni kanuni ambayo inaweza ikakusaidia sana katika maisha yako. Na kanuni hiyo inasema ishi leo. Bwana asifiwe sana. Ukiishi leo, hata kama una changamoto kubwa kiasi gani, utakabili changamoto hiyo kwa utulivu wote, kwa amani yote, na utapata mafanikio. Lakini watu wengi wanafukunyua ya jana, alafu wanafukunyua ya kesho. Sina maana kwamba usipange mipango. Panga mipango. Hata hivyo, hiyo mipango unapanga leo. Unaweka mipango yako, lakini unapaswa kuishi leo.
Unapaswa kuishi leo. Kanuni hiyo sio ngeni. Katika Zaburi 118 anaeleza vizuri kanuni hiyo. 118 fungu la 24 anasema, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Yaani siku hii sio kesho, sio kesho Jumapili, au jana, maana jana imekwisha kupita. Na siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Hivyo unapoamka, mshukuru Bwana kwa siku hii ya leo. Shukuru Bwana kwa saa hii Bwana amekupatia. Mshukuru Mungu kwa kila siku ambayo amekupatia. Lakini ukiruhusu ufukunywe mambo ya kesho, sijui kesho itakuwaje. Tumesikia kule Italia wamekufa watu 900. Sijui kesho itakuwaje. Yaani wewe tu unaangalia tu watu vifo tu 1000 wamekufa. Sijui kule wamekufa 10,000. Unaangalia kesho sijui itakuwaje. Sijui utakufa haraka. Katika hili sisemi kwamba watu wapuuzie masharti kuhusiana na coronavirus. Hapana. Fuata masharti. Kila jambo linaloelezwa na wataalamu lifuate vizuri, lakini usiruhusu kesho ukaishi leo. Usiruhusu kesho ukaishi leo. Ishi leo. Ishi leo. Bwana asifiwe sana. Mithali 27 fungu la kwanza nasema, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui atakayozaliwa na siku moja. Usijisifu ajili ya kesho. Rafiki yangu, napenda kukuambia kwamba usikate tamaa katika maisha. Yesu naye hakukata tamaa katika maisha. Alibeba msalaba. Beba msalaba, akasaidiwa na mtu mmoja, akaenda msalabani akafa kwa ajili yetu. Maana Waebrania 12 fungu la pili nasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tumtazame Yesu. Yesu yeye ndiye kielelezo chetu. Yesu yeye ndiye nahodha wetu. Kama yeye kukata tamaa, atatuwezesha na sisi tusikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu mchungaji anaitwa Christopher Mwashinga aliandika maneno yafuatayo kuhusiana na Yesu. Anasema hivi: milimani, mabondeni, sauti zinasikia, mijini na vijijini, jina lililotukuka ni jina lenye thamani, jina linalosifika. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote, ni tamu kuliko yote niliyowahi sikia. Nimekwenda kote kote nchi nyingi za dunia, Yesu lapita yote kwa kuwa linaokoa. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwa wale waliowahi sikia na Yesu kumwamini, maisha ya furahia, wamejaa tumaini. Leo msifu mfalme wa mbinguni. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwa hiyo ndugu, karibu, Yesu anakungoja. Usitafute sababu ya kuacha kumwendea. Shetani kikujaribu, Yesu takutetea. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwake Yesu ni salama siku zote, ni mchana, hata kama umekwama kwa sababu ya ujana. Yeye akisha simama kwako upepo mwanana.
Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Mambo atayanyoosha yatakuwa sawasawa, madoa atayaondosha, damu yake ndiyo dawa. Utafurahi kuoshwa na Yesu kukombolewa. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Bwana asifiwe. Rafiki yangu, napenda kukwambia kwamba hili jina la Yesu linaposikika, chawi wanatetemeka. Oh, katika jina la Yesu mapepo yanakimbia. Katika jina la Yesu hata wagonjwa wakiombewa kwalo wanapona. Katika jina la Yesu waliokata tamaa wakitiwa moyo kwalo wanawika. Katika jina la Yesu wafu watakaposikia watafufuka. Katika jina la Yesu wadhambi wakiomba msamaha kwalo wanasamehewa. Ni jina ambalo mamlaka yake ni mamlaka ambayo haitangamizwa, na ufalme wake ni ufalme usioweza kupita milele. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wanasema Yesu tusaidie tusikate tamaa? Haleluya. Tusimame, tusimame, tusimame. Tunahitaji Bwana tusaidie tusikate tamaa. Tusikate katika dunia yetu ya leo ambayo inakatisha tamaa. Lakini tukiwa na Yesu tembea kwa ushindi. Hatutaogopa korona wala matatizo mengine, kwa sababu Yesu yuko upande wetu. Haleluya. Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa sababu unatupenda. Asante, umetukumbusha tuweze kuwa watu wa maombi, tusikate tamaa. Umetukumbusha kwamba kumbe tumeunganishwa na wewe. Umetukumbusha kwamba tunaweza kuokolewa katika mikono ya watu waovu. Umetukumbusha kwamba tusikate tamaa katika maisha ya dunia hii. Ni kweli Baba, mambo tunavyoona ni karibu kabisa Yesu unarudi. Ishara zote zinaendelea kutimia, tunaziona katika macho yetu sisi wenyewe. Lakini umesema tuchangamke, tuzunike, maana haya yote yanatukumbusha kwamba uko karibu kabisa kurudi. Tusaidie Baba. Ninaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Baba, ukaibariki, hata rais wetu mpendwa ukambariki. Anaongoza katika kipindi chenye moto kubwa. Endelea kumpatia maarifa na neema toka kwako. Bariki wananchi wa Tanzania, uwe pamoja nao, utulinde na ugonjwa huu mbaya wa korona. Bariki na nchi zingine za Afrika, majirani zetu, na Afrika yote na dunia yote. Yesu tuokoe. Lakini katika kipindi hiki kigumu tukumbushe kwamba uko karibu kurudi. Tujiandae kwa ajili ya marejeo yako. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awanulie uso wake na kuwapa amani tangu sasa na hata milele. Amen.